Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa siku 30. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuruzuku kuingia katika mwezi mpya wa Shawwal baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituamrisha kufunga na kusimama visimamo vya usiku vya tarawih na visimamo vya usiku kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujikurubisha kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuamrisha tumshukuru kama tutakuwa tumejaliwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuhudhuria kwenye uwanja kwa ajili ya sala ya Eid. Na vipi tutakosa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ni mfadhili wetu aliye na fadhila kubwa sana kwetu wanadamu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko wakubwa wote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu. Tunakiri kwamba bila shaka hatuna maneno ya kutosha ya kutaja ukubwa wake Mwenyezi Mungu na sifa zake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Sisi ni waja wake madhalili. Tunatubia kwake ili atusamehe madhambi yetu na maovu yetu. Tunajikinga kwake Mwenyezi Mungu. Tunamtegemea katika hali zote, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mjuzi zaidi wa hali zetu na ni mwenye habari kwa yote tuyatendayo. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko wakubwa wote. Tunashahidilia kwamba hakuna Mungu mwingine aliye na haki ya kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja pekee. Hana mshirika katika uungu wake na ufalme wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanani na yeyote wala hana mfano wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo msimamizi, ndiyo muumbaji wa viumbe wote, na yeye ndiye huviendesha kwa ukamilifu na kwa mpangilio uliokuwa sawa sawa. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-bashiru an-nadhir was-siraju al-munir. Laqad a'tahu Allahu min sifati al-fadl ma la yuhsa wa la yuhsar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko wakubwa wote. Ewe Mwenyezi Mungu, twakuomba uzipeleke rehema zako na baraka kwa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upeleke amani na baraka kwa watu wa nyumbani kwake na sahabaze. Uwapelekee salamu na sala zinazoenea hadi siku ya malipo na kuhesabiwa. Amma ba'd, ayuha almuslimun, inna yawmakum hadha min ashrafi al-ayyam awjaba Allahu fihi al-fitr wa harrama fihi as-siyam yubahi Allahu bikum fihi al-malaikata al-kiram ya'tiqu Allahu fihi bi'adadi man a'taqa fi shahri Ramadan ziyadatan fi al-fadli wal-ikram. وافتتح بوجوب زكاة الفطر من أول ليلة منه توسعة على الفقراء والمساكين. آمل على أن أخرجتموها عنكم وعمن تلزمكم نفقته من المسلمين من ذكر أو أنثى وصغير وكبير. وآمل أن تكونوا قد سألتم أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون تفاصيل الأحكام. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, hii siku ya leo ni miongoni mwa siku tukufu kwa Waislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelazimisha Waislamu kujifungua kwa siku ya leo na kula mchana. Na Mwenyezi Mungu pia ameharamisha kufunga katika siku ya Eid. Katika sikukuu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujigamba mbele ya wamalaika watukufu na kuwaonesha utiifu wa waja wake wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatoa kwenye orodha ya watu wa motoni watu wengi katika mwezi huu wa Ramadhani, hasa katika hii siku kuu ya Eid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidisha fadhila zake na utukufu kwa wanadamu kwa siku kuu hii ya Eid. Na sikukuu hii ya Eid huanza usiku wa kuamkia sikukuu hii kwa kutoa zakati al-fitr. Kutoa zakati al-fitr katika usiku unaoamkia siku ya Eid, ili Waislamu wajuliane hali na kuwasaidia wale wasiojiweza miongoni mwa mafakiri na maskini. Nategemea kwamba Waislamu, ndugu zangu, bila shaka mlitoa hiyo zakati al-fitr na kuwatolea wale wote wanaowahusu mnao wasimamia katika familia zenu miongoni mwa Waislamu, wakiwa wanamume au wanawake, wakiwa wadogo au wakubwa. Na ninategemea kwamba mliwauliza wasomi wa dini na maulama kuhusu mipangilio yote ya utoaji wa zakati al-fitr. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, tukuzeni siku ambazo alizitukuza Mwenyezi Mungu na kuzifanya kuwa bora. Bila shaka Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anastahiki kutukuzwa na kupewa heshima kubwa. Wa idha raja'tum ila manazilikum fasluku ghayra at-tariq alladhi ataytum fihi. Ni sunna kwamba Waislamu wanapokuja kusali Eid na kurudi nyumbani wapitie katika njia isiyo kwa ile ambayo walipitia wakati wanakuja kwenye uwanja wa Eid. Hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nyinyi pia mtakaporudi nyumbani mjitahidi pale inapowezekana kurudi nyumbani kwa kupitia njia ambayo hamkupitia wakati mnakuja kwenye uwanja. Na katika hayo bila shaka mna hikma kubwa. Waqad iftataha Allahu hadha al-yawma bitakbir fala takhtimuhu bil atham. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha kufungua siku kuu hii ya Eid kwa kumtukuza, kwa kusoma takbira. Basi msimalize siku hii kwa kumuasi Mwenyezi Mungu na kufanya maasi. Wasilu fihi al-arham, ungeni udugu katika sikukuu hii ya Eid. Wahdharu tarka salati wa ghairiha min faraidhi islam, mjitenge na kuacha sala, msiache sala kamwe na mengine katika hukumu za msingi za Uislamu. Wajtanibu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, wajtanibu almadhalim, wattaqu da'wata almadhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, wattaqu Allah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, katika sikukuu hii ya Eid mjilinde kabisa na kufanya maasi aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakiwa maasi ya wazi au yale yaliyofichama. Mjilinde kudhulumiana, muokope dua ya yule aliyodhulumiwa, kwa kuwa mtu akidhulumiwa dua yake huenda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu na kupokelewa bila sitara. Saidizaneni katika ucha Mungu na kumcha Mwenyezi Mungu na kutenda mambo mema. Msisaidizane katika madhambi na kufanya uadui. Mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye habari kwa yote myatendayo. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni wandugu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muwe waja wa Mwenyezi Mungu watiifu mnaokomaza udugu baina yenu. Tangazeni amani baina yenu, tangazeni amani kwa majirani zenu, tangazeni amani kwa ndugu zenu na wasio kwa ndugu zenu. Pia msisahau baada ya sikukuu hii ya Eid kufunga siku 6 za mwezi wa Shawwal, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabainisha kwamba mtu akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha akafunga siku 6 za mwezi wa Shawwal, Basi huandikiwa malipo ya funga ya mwaka mzima. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, chukueni fursa hii kwa kutenda mema kabla hamjafikiwa na mauti. Kama unajua kwamba wewe utafariki na kuondoka, bila shaka jiandae, kwa sababu utakutana na Mola wako, atakuhisabu na kukuuliza yote uliyoyatenda. Jiandae, jitayarishe, kwa sababu haujue lini umauti utakufikia. Wala ta'lam fi ayi sa'atin tuqbad hatta tatafaragha lil'amali qablahu walau muddatan qasira. Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Amesema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu kwamba enyi watu, mcheni Mwenyezi Mungu Mola wenu na muiogope siku ambapo mzazi hatomfaa chochote mwanaye wala mtoto hatomfaa chochote mzazi wake. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kweli. Msidanganywe na uhai wa dunia, wala pasiwe udanganyifu wowote utakao kudanganyeni na kukufanyeni msahau Mwenyezi Mungu Mola wenu. Asifiwe Mwenyezi Mungu ambaye aliyewaumba wanadamu na akaeneza fadhila zake na neema zake kwa walimwengu wote hapa duniani. Ama neema za akhera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazijalia kwamba ni hasa kwa waumini wanaomwamini Mwenyezi Mungu na kuamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu kawaahidi kwamba watapata neema nyingi na furaha nyingi huko akhera, wataingia katika pepo zake tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamshukuru ambaye katujalia kukamilisha funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu katulazimisha funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, pia katulazimisha kufanya ibada zaidi kuliko siku nyingine, haswa usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Hakuna Mungu mwingine aliyo na haki ya kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja pekee. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Asifiwe Mwenyezi Mungu aliye na ukubwa kuliko vyote. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Al-fardu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Balagha al-amana wa adda risala. Fassalatu wassalamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Nashahidilia kwamba hakuna Mungu wa haki anayepaswa kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja wa pekee, aliye mmoja, ambaye ndiye anayetegemewa na viumbe wote. Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaa, Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaliwa wala hafanani na yoyote katika viumbe wake. Nashahidilia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifikisha ujumbe ipasavyo, kafikisha amana na ujumbe uliopewa na Mwenyezi Mungu kwa walimwengu. Ewe Mwenyezi Mungu, twakuomba uzipeleke rehema zako na amani kwa mja wako na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upeleke amani na baraka kwa sahabazi na wote wale watakaowafuata hadi siku ya kufufuliwa na kuhesabiwa. Fakaifa biqudumika yawm alfaza'i alakbar wa kaifa bika idha sami'ta an-nidaa min al-ali al-akbar ibn fulan ibn fulan fayarta'idu jami'u ahli al-mahshar fayu'mar bihadha ila an-nar wa hadha ila an-na'im al-akbar fatubu ila Allah fa innahu yaqbalu at-tawbata an ibadihi wa yaghfiru liman akhlasa wastaghfar. Ewe mwanadamu, ewe Muislam, kumbuka kwamba utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu siku kuu hiyo ya Kiyama, siku iliyokuwa na woga mkubwa na misukosuko isiyokuwa na kifani. Utasikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuita, ewe fulani bin fulani. Watu wote kwenye uwanja wa kufufuliwa watakuwa ni wenye woga na kutetemeka. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na imani zetu na vitendo vyetu, ataamrisha kwamba huyu aingizwe peponi Na yule aingizwe motoni. Ewe mwanadamu, enyi Waislamu, tubieni kwa Mwenyezi Mungu hakika ya kutubia. Mumuombe Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yenu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu hupokea toba za waja wake, na Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yule atakayemwomba msamaha kwa nia kunjufu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin. Allahumma ansur al-madhlumin fi Filastin wa fi kulli al-ardi ya rabbal alamin برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أعاد الله علينا وعليكم من بركات هذا العيد السعيد. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aifanye sikukuu hii kuwa siku ya baraka na neema, siku ya kusamehewa madhambi, siku ya kupokelewa ibada zetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aifanye sikukuu hii kuwa njema kwa Waislamu wa hapa Burundi na nchi zingine duniani. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.